Mchukue taji,
Le vêtement de prix et couronnez-le, couronnez-le, couronnez-le
mavazi ya bei, na muvike taji, muvike taji, muvike taji,
comme souverain
yeye kama mkuu wa ulimwengu nzima.
toute la terre. Couronnez-le,
Muvike taji,
vous témoins, pour qui l'agneau s'est livré pour être immolé,
ninyi washuhuda ambao mwana kondoo aliyejitoa kwa ajili yenu ili aweze kuchinjwa, alijitoa ili aweze kuchinjwa.
s'est livré pour être immolé. Louez le rejeton
Msifu
de cette tribu et couronnez-le, couronnez-le,
shina la kabila hiyo na muvike taji, muvike taji,
couronnez-le,
muvike taji,
couronnez-le comme souverain de
muvike taji, yeye kama mkuu wa ulimwengu nzima.
troupe rachetée d'Israël,
Ni kundi lilokombolewa la Israeli,
qui restait fidèle au roi, qui restait fidèle au roi.
mliobaki waaminifu kwa mfalme, mliobaki waaminifu kwa mfalme.
Chantez les louanges d'Emmanuel et couronnez-le, couronnez-le,
Imba sifa za Emanueli na muvike taji, muvike taji,
couronnez-le,
muvike taji,
couronnez-le,
muvike taji,
couronnez-le comme souverain de toute la terre.
muvike taji, yeye kama mkuu wa ulimwengu nzima.
Vous pécheurs
Ninyi wenye dhambi
d'entre les peuples,
katikati ya mataifa,
le héros de la victoire vous appelle, le héros de la victoire vous appelle.
mshindi wa ushindi anawaita, mshindi wa ushindi anawaita.
Louez-le
Msifu
pour ses supplices, ses souffrances à la croix, et couronnez-le, couronnez-le,
kwa ajili ya mateso yake msalabani, na muvike taji, muvike taji,
couronnez-le,
muvike taji,
couronnez-le comme souverain de toute la terre.
muvike taji kama mkuu wa ulimwengu nzima.
Servez-le dans chaque peuple et chaque langue, jusqu'à ce que tout lui revienne, jusqu'à ce que tout lui revienne.
Mtumikie katika kila kabila na kila lugha, mpaka yote iweze kurudi kwake, mpaka yote iweze kurudi kwake.
Louange et adoration à l'agneau.
Shangwe na mabudu kwa mwana kondoo.
Oh, couronnez-le, couronnez-le,
Oh, muvike taji, muvike taji,
couronnez-le comme souverain
muvike taji, yeye kama mkuu wa ulimwengu nzima.
de toute la terre. Cela reste ainsi. Certainement s'accomplira ce que tu as cru, parce que la parole te le promet.
Ile inabaki hivyo. Ni kweli itatimilika yale uliyoamini, kwa maana neno linakuahidi.
Oh, apprends à croire
Oh, jifunze kuamini
sans premièrement voir.
bila kuona kwanza.
Fais confiance à Dieu.
Tumainia Mungu,
Mon cœur, il ne te décevra.
moyo wangu haitakupatisha haya, yeye hatakupatisha haya.
Cela reste ainsi,
Ile inabaki hivyo
comme il est écrit dans la parole.
kama vile inavyoandikwa katika neno.
Laisse-la telle qu'elle est écrite.
Neno acha kama vile linavyoandikwa.
Une parole qui reste dans ton cœur,
Neno linalobaki katika moyo wako
tu la verras s'accomplir en son temps.
utaliona likitimilika ndani ya wakati wake.
Cela reste ainsi.
Ile inabaki hivyo.
La foi triomphera,
Imani itashinda
même si tout s'y oppose.
hata kama mambo yote yanaipinga.
Crois seulement.
Wewe amini tu.
Tu ne seras pas vaincu,
Hautashindwa,
car
kwa maana
celui en qui tu as confiance est le héros de la victoire.
yule ambaye unayemtumainia yeye ndiye mshindi wa ushindi.
Cela reste ainsi.
Ile inabaki hivyo.
Tu ne dois pas te demander par quel chemin ton Dieu te conduira.
Unahitaji ya kujiuliza kwa njia gani ambayo Mungu wako anakuongoza ndani.
Il peut nous porter
Anaweza kutubeba
dans les bras de Père,
ndani ya mikono ya salama,
même si on ne sent pas directement sa présence.
hata kama hauwezi kusikia hapo hapo uwepo wake.
Cela reste ainsi.
Ile inabaki hivyo.
Tu peux faire confiance au Seigneur.
Unaweza kumtumainia Bwana,
Quel que soit le trouble
iwe mashida
et l'obscurité qui t'entoure,
na giza inayokuzunguka,
dans la foi, tu peux voir le secours de Dieu.
ndani ya imani unaweza kuona msaada wa Mungu.
C'est pourquoi, tiens bon,
Ndiyo maana shika sana,
cela reste ainsi.
ile inabaki hivyo.
Chères sœurs, frères,
Wapendwa dada, wapendwa ndugu,
je vous salue chaleureusement dans le précieux nom de
na wasalimu nyote kwa furaha kubwa ndani ya jina la damani la Bwana wetu Yesu Kristo,
que dans le monde entier, vous puissiez aussi écouter la parole de Dieu aujourd'hui.
ya kwamba ndani ya ulimwengu mzima mnaweza kusikia pia neno la Mungu leo.
Nous sommes reconnaissants au Seigneur de ce que ici à Zurich, nous pouvons nous rencontrer depuis plus de 50 ans pour écouter la parole de Dieu.
Tunashukuru Bwana kwa maana hapa Zurich tunaweza kukutanana kwa miaka 50 iliyopita kwa ajili ya kusikia neno la Mungu.
Que la louange, la gloire et le remerciement soient rendus
Shangwe na utukufu na shukurani iziweze kupewa kwa Bwana.
chaque fois après les réunions, nous sommes rentrés chez nous bénis.
Kila wakati baada ya makusanyiko tulikuwa tukirudia nyumbani kwetu tukibarikiwa.
J'aimerais lire une parole tirée chapitre 2 au verset 11.
Nitaka kusoma neno moja lililo ndani ya Tito kwenye sura 2 kwa mstari wa 11.
Tite chapitre 2 à verset
Tito sura 2 kwanza kwa mstari wa 11.
Car la grâce de Dieu apparut, apportant le salut à tous les hommes,
Kwa maana neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote
nous incitant à renoncer à la impiété et aux convoitises mondaines,
imeonekana, ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu wa sasa.
vivre de manière sage, juste, pieuse, déjà dans le siècle présent. Verset 13.
Mstari wa 13,
Attendant ainsi notre bienheureuse espérance de l'apparition de la gloire du grand Dieu et de notre Sauveur Jésus-Christ.
tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Verset 14.
Mstari wa 14,
Qui s'est donné lui-même pour nous,
ambaye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu
afin de nous racheter de toute iniquité
atukomboe toka uovu wote
et de se créer un peuple pur qui lui appartient, qui est zélé pour les bonnes œuvres.
na kujisafishia watu wawe mali yake mwenyewe, wenye bidii sana katika kazi njema.
Dis-leur ces choses.
Mstari wa 15, sema maneno haya, onya
À cela, exhorte-les et parle à leur conscience avec toute insistance, que personne ne te traite avec mépris.
na kuhamakia kwa nguvu zote, hata mtu mmoja asikudharau.
Quelle précieuse parole, une parole qui nous apporte la vie.
Ni neno gani la damani? Neno linalotuletea uzima.
Glorieux est le grand Dieu, notre Sauveur Jésus-Christ, que nous attendons.
Wa utukufu ni Mungu wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye tunayemngoja. Ndiyo, yeye ndiye tunayemngoja, na tunashukuru Bwana
Celui que nous attendons. Et nous remercions le Seigneur de ce que le temps a avancé.
kwa maana wakati imesonga, na hapa karibu
Et bientôt, il nous prendra avec lui.
atatuchukua pamoja naye,
Et nous te remercions, fidèle Seigneur.
na tunakushukuru Bwana mwaminifu.
Nous voulons prier ensemble.
Tunataka kuomba pamoja.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu,
nous te disons merci.
tunakuambia asanti na tunasifu na tunashukuru jina lako la ajabu la Yesu Kristo.
Nous louons et glorifions ton merveilleux nom. Seigneur Jésus, parle-nous ce matin.
Bwana Yesu, tuzungumzie asubuhi ya leo.
Ouvre nos oreilles,
Ufungue masikio yetu,
ouvre nos cœurs,
ufungue pia mioyo yetu, ili neno lako la kweli liweze kuleta ndani matunda ndani mwetu.
afin que ta parole véritable apporte des fruits. Nous te disons merci, fidèle Seigneur, que nous savons bientôt
Tunakuambia asante Bwana mwaminifu, kwa maana tunajua ya kwamba hapa karibu utaonekana na utachukua walio wako pamoja nawe.
et tu prendras les tiens. Fidèle Seigneur, prépare-nous tous
Bwana mwaminifu, tutayarishe sisi sote kwa ajili ya siku hiyo, ili sote pamoja na pamoja nawe, ndiyo sote pamoja na tuweze kuja kwako.
afin que nous puissions ensemble avec toi, oui, tous ensemble, venir. Fidèle Seigneur, nous te remercions et nous louons ton nom merveilleux.
Bwana mwaminifu, tunakushukuru na tunasifu jina lako la ajabu.
Bénis dans le monde entier, Seigneur.
Bariki katika ulimwengu mzima Bwana Yesu.
Bénis ton serviteur.
Bariki mtumishi wako ndugu Frank.
Et nous te remercions
Na tunakushukuru
que toi, Seigneur Jésus, tu es présent au milieu de nous aussi ce matin.
kwamba wewe Bwana Yesu uko hapa katikati yetu pia tena asubuhi ya leo.
Que la louange, la gloire et le remerciement soient rendus dans le nom de Jésus.
Acha shangwe, utukufu na shukurani ziweze kuletwa kwako katika jina la Yesu. Amina.
Chers frères et sœurs dans le Seigneur,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
moi aussi, je vous salue très chaleureusement depuis Zurich.
nami pia na wasalimu kwa furaha kubwa kubwa sana kutoka Zurich.
Nous remercions le Seigneur
Tunashukuru Bwana
pour la précieuse parole que frère Keller a lue en guise d'introduction.
kwa ajili ya neno la damani ambalo ndugu Keller amesoma kama la kuanzisha.
C'est tout simplement puissant de voir de quelle manière le Seigneur nous parle directement.
Ni kitu cha nguvu sana kuweza kuona namna gani Bwana anatuzungumzia wazi wazi,
Et nous prenons chaque parole
na tunakamata kila neno la Mungu kwa makini, na tunajua ya kwamba
au sérieux. Nous savons qu'elles nous sont adressées.
zinatuzungumzia sisi.
Aujourd'hui, nous allons pouvoir parler certaines choses
Leo tutaweza kuzungumzia kuhusu mambo fulani,
et je me suis noté quelques passages bibliques
na niweza kuandika andiko fulani za Biblia ambazo tutaweza kusoma sasa kwa mafupi,
que nous allons lire maintenant brièvement. Et puis nous reviendrons aussi encore sur la parole d'introduction.
na kisha tena tutaweza kurudi pia tena kwenye neno la kuanzisha.
Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant
Acha baraka ya Mungu mweza yote
repose véritablement sur tous ceux qui écoutent la parole, la croient, prêts
iweze kuwa kwa kweli juu ya wote ambao wanaosikia neno, wanaoliamini na ambao walio tayari
à suivre dans l'obéissance, car la foi et l'obéissance vont de pair, marchent ensemble.
kwa kuweza kufata katika utiifu, kwa maana imani na utiifu vinatembea pamoja au vinatembea pamoja.
Je t'en prie, frère Bob.
Na kusihi ndugu Bog,
Nous lisons de Sophonie chapitre 2 au verset Sophonie chapitre 2, verset 4.
tunasoma katika Zefania sura 2 mstari wa 4. Zefania sura 2 mstari wa 4.
Car Gaza sera délaissée,
Kwa sababu Gaza utaachwa na Askaloni ukiwa,
Ascalon sera désert, Asdod sera dépeuplé en plein midi, Ekron sera de fond en
watafukuza Asidodi kwa azuhuri na Ekuroni utaongolewa.
J'ai seulement choisi deux passages bibliques parmi les nombreux passages parlent du fait qu'Israël
Niliweza tu kuchagua andiko mbili za Biblia katikati ya andiko mbili nyingi zinazozungumza kuhusu kwamba Israeli
sera rassemblé, amené dans son pays
wataweza kukusanyishwa na kurudishwa katika nchi yake ama katika mji wake,
et cela s'est produit.
na ile yaliweza kufanyika.
Et nous portons beaucoup de douleurs du fait que le monde entier est fondamentalement contre Israël.
Na tunakuwa na maumivu mengi kwa maana ulimwengu mzima iko pale ikipingana Israeli, lakini Mungu alitayarisha
Mais Dieu l'a déterminé au travers d'Abraham, d'Isaac et de Jacob,
kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo ya kwamba pia habari ya wokovu ingelipashwa kutangazwa ndani ya Agano la Kale
de sorte que l'histoire du salut pouvait être annoncée dans l'Ancien Testament et trouver son accomplissement dans le Nouveau Testament.
na kupata utimilifu wake ndani ya Agano Jipya.
Maintenant encore, un passage biblique sur Israël.
Sasa tena andiko nyingine ya Biblia kuhusu Israeli na kusihi.
Nous lisons d'Ézéchiel chapitre 11, verset 17.
Tunasoma ndani ya Ezekieli sura 11 mstari wa 17.
Ézéchiel chapitre 11, verset 17.
Ezekieli 11 mstari wa 17.
C'est pourquoi dis-leur, ainsi a parlé le Seigneur Dieu.
Kwa sababu hii sema, Bwana Mungu anasema hivi,
Et je vais les rassembler du Du milieu des peuples,
Nitawakota ninyi toka mataifa
je les rassemblerai du milieu des peuples, je les rassemblerai des pays où ils ont été dispersés et je leur redonnerai le pays d'Israël.
na kuwakusanya ninyi toka nchi mliosambazwa, nami nitawapa nchi ya Israeli.
C'est ce qui est écrit dans la parole de Dieu.
Na hiyo ndiyo inaandikwa katika neno la Mungu.
Le peuple d'Israël a été dispersé, persécuté, mais le moment devait venir où le peuple d'Israël devait être ramené le pays, dans la patrie.
Taifa la Israeli lilisambazwa, wakateswa, lakini saa ingepashwa kufika ambayo sasa taifa la Israeli lingelipashwa kurudishwa ndani ya nchi, ndani ya nchi yao.
Et c'est ce qui s'est passé dans notre temps.
Ndani hiyo ndio iliweza kufanyika ndani ya wakati wetu.
Depuis 1948, nous avons à nouveau un État d'Israël.
Tangu mwaka wa 1948 tuliweza tena kuwa na taifa la Israeli.
Et je ne veux pas m'attarder plus longtemps.
Na sitaki kuweza kuchelewa kwa muda mrefu kuhusu maneno hayo.
Ça fait simplement mal.
Inaumiza sana, ndiyo.
Oui, c'est une grande douleur que des milliards soient dépensés
Ni maumivu kubwa sana ya kwamba mamiliari yanaweza kutolewa
pour les Palestiniens afin qu'ils puissent acheter suffisamment d'armes pour attaquer Israël.
kwa ajili ya Wapalestini, kwa ajili ya kuweza kununua silaha nyingi kwa ajili ya kushambulia Israeli.
Et encore et toujours les différents groupes, que ce soit Al-Qaïda, que ce soit tout ce qui se passe là-bas.
Na tena na tena hiyo makundi tofauti, iwe Al-Qaida, iwe yale yote inayopitikana huko, tuliweza kuyasikia sisi sote vizuri, lakini sitaki
Nous l'avons tous bien entendu. Mais je ne veux même pas en parler davantage.
pia kuzungumzia hiyo kwa wingi.
Dans peu de temps, Dieu fera en sorte qu'Israël devienne une bénédiction pour tous les peuples.
Kwa muda mfupi Mungu atafanya ili Israeli igeuke kuwa baraka kwa mataifa yote,
Car Dieu, le Seigneur, commencera son règne, sa royauté, à partir de Jérusalem.
kwa maana Bwana Mungu ataanza utawala wake, ufalme wake kutoka Yerusalema, na ni hiyo ndiyo inayoandikwa.
C'est ce qui est écrit. Pour cela, il y a un bon nombre de promesses
Na kwa hiyo kuna hesabu nyingi za ahadi ambazo hatuwezi hata kuzungumzia sasa.
que nous ne pouvons pas aborder maintenant. Que Dieu nous bénisse tous et encore brièvement quelques paroles de l'Écriture.
Acha Mungu atubariki sisi sote. Na tena kwa mafupi maneno fulani ya andiko na kusihi.
Nous lisons
Tunasoma ndani ya Tito sura 2
versets 11
mstari wa 11 na 12. Tito 2 mstari wa 11 na 12.
versets 11 et 12. Car la grâce de Dieu apparut, apportant le salut à tous,
Kwa maana neema ya Mungu inayoleta wokovu kwa watu wote imeonekana,
nous éduquant à renoncer à la nature dépravée et aux convoitises mondaines
ikitufundisha sisi kukataa ubaya na tamaa za dunia
et à vivre de manière sage
na kuishi na kiasi kwa haki na utawa katika ulimwengu wa sasa.
et pieuse déjà dans le présent. Remercié soit le Seigneur pour une telle parole.
Bwana aweze kushukuriwa kwa ajili ya neno kama hili lililo wazi na la kweli.
La grâce de Dieu apparut à tous les hommes,
Neema ya Mungu ilionekana kwa watu wote,
mais tous n'acceptent pas l'offre de grâce de Dieu.
lakini wote hawakubali kipaji cha neema ya Mungu.
Et c'est pourquoi la deuxième partie de ce verset 2 s'adresse à ceux qui acceptent la grâce de Dieu, la rédemption de ce qui s'est passé pour nous à la croix de Golgotha,
Na ndiyo maana sehemu ya pili ya hii andiko wa mstari 12 inaambiwa kwa wale ambao wanaokubali neema ya Mungu, ukombozi na yale iliyopitikana kwa ajili yetu kwenye msalaba wa Golgotha,
à savoir que Jésus,
inayosema ya kwamba Yesu Kristo
en tant que Fils de Dieu,
yeye kama vile mwana wa Mungu
a apporté la rédemption pour tous les fils et filles de Dieu, qu'il a versé
alichukua ukombozi, alileta ukombozi kwa ajili ya watoto wavulana wasichana wote wa Mungu,
et qu'il nous a accordé le pardon, la réconciliation et le salut.
na alimwaga damu yake na akatupatia msamaha, upatanisho na wokovu.
Alors,
Sasa
le salut a été manifesté, apparu pour tous, mais seulement ceux qui acceptent la grâce de Dieu se laissent corriger, acceptent tout ce que le Seigneur a à nous dire et plient
wokovu ilionekana ilionekana kwa ajili ya wote, lakini tu wale ambao wanaokubali neema ya Mungu, wao ndio wanaojiacha kukosolewa, wao ndio wanaokubali ambayo yote ambayo Bwana anayotaka kuambia, na wananyenyekea
à la parole de Dieu dans la foi l'obéissance.
kwenye neno la Mungu ndani ya imani na ndani ya utiifu.
Je t'en prie.
Na kusihi,
Nous lisons d'Éphésiens
tunasoma ndani ya Waefeso sura 4 mstari wa 22 mpaka 24.
verset 22 jusqu'au verset 24. Éphésiens chapitre 4, verset 22 au verset 24.
Waefeso sura 4 mstari wa 22 mpaka 24.
Je lis le verset 20.
Nasoma mstari wa 22.
De sorte qu'à l'égard de votre ancienne manière de vivre, vous puissiez vous dépouiller du vieil homme qui se détruit par les convoitises trompeuses.
Mondoshe kwa maneno ya mwenendo wenu wa mbele yule mtu wa zamani anayeharibika kwa kufuata tamaa zake za udanganyifu.
Cette parole est adressée aux croyants
Neno hili linaambiwa kwa waamini
que nous devons nous dépouiller du vieil homme.
ya kwamba tunapaswa kujivua mtu wa zamani.
Nous sommes nés dans ce monde,
Tumezaliwa ndani ya ulimwengu huu,
dans le péché.
tumezaliwa ndani ya dhambi,
Nous sommes nés
tumezaliwa
et séparés de Dieu.
na tumetengana na Mungu.
Et par conséquent, si nous naissons de nouveau et recevons la vie éternelle, alors nous devons nous dépouiller vieil homme, revêtir l'homme nouveau qui est créé selon la justice et la sainteté de Dieu.
Na kwa hiyo kama tunazaliwa sasa upya na kupokea uzima wa milele, sasa hapo ndipo tunapaswa kuanza kujivua mtu wa zamani na kuvaa mtu mpya ambaye aliyeumbwa kulingana na haki na utakatifu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Avec Dieu, c'est possible.
Pamoja na Mungu yote yanawezekana.
Il peut faire l'homme pécheur des enfants de Dieu.
Anaweza kufanya mtu mwenye dhambi, anawafanya kuwa wana wa Mungu, anaokoa waliopotea, anafungua wale wanaofungwa, anaponya walio wagonjwa.
Il sauve les perdus, délivre ceux qui sont libres, guérit. Et nous sommes reconnaissants pour cela.
Nasi tunashukuru kwa ajili ya hiyo.
Nous acceptons ce que Dieu nous a donné en Jésus-Christ, notre Seigneur.
Tunakubali yale ambayo Mungu aliyotupatia ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Je t'en prie.
Nakusihi.
Je lis le verset 23 d'Éphésiens.
Nasoma mstari wa 23 ya Waefeso sura 4.
Que vous soyez en revanche renouvelés au plus profond de votre vie.
Na mfanye wapya katika roho ya nia zenu,
Que vous soyez renouvelés au plus profond de votre
ili muweze kufanya upya ndani ya utu wenu.
Alors, ne pas seulement revêtir l'homme nouveau,
Sasa na si kuvala mtu mpya
le vieil homme, comme si l'on revêtait une veste neuve sur l'ancienne.
juu ya mtu wa zamani. Iko kama vile unaweza kuvaa koti mpya juu ya koti ya zamani, lakini kwanza inaomba kujivua
Mais premièrement, il faut se déshabiller, prendre un bain d'eau de la parole, puis ensuite revêtir le vêtement nouveau que le Seigneur nous a donné par grâce.
mavazi na kuweza kunawa katika maji ya neno, na kisha sasa baadaye kuweza kuvaa mavazi mapya ambayo Bwana aliyotupatia kwa neema.
Oui, avec Dieu, c'est possible.
Ndiyo, pamoja na Mungu yote inawezekana, nasi tunaweza kukamata hiyo, kuipokea na kuikubali kwa ajili yetu ndani ya imani.
Et nous pouvons le prendre, le recevoir et l'accepter pour nous selon.
Na kusihi.
Nous lisons le verset 23.
Tunasoma mstari wa 24 ya Waefeso sura 4.
Revêtant l'homme nouveau, créé l'image de Dieu dans une justice, une pureté véritable.
Na kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
C'est une parole puissante
Hili ni neno la nguvu
et elle devient ou deviendra vraie dans nos vies.
na linakuwa namba litageuka kuwa kweli ndani ya maisha yetu, ili kweli kweli tuweze kushikwa na neema ya Mungu na kuweka mapenzi yetu binafsi ndani ya mapenzi ya Mungu,
Que nous puissions véritablement être saisis par la grâce de Dieu et mettre notre volonté propre dans la volonté de Dieu, consacrer notre propre vie au Seigneur afin que sa vie
tukitakasa maisha yetu binafsi kwa Bwana, ili maisha yake ama uzima wake iweze kuonekana kupitia sisi, kama vile Paulo alivyoandika ya kwamba mtu asiishi kwa ajili yake mwenyewe, kwa maana kama tunaishi, tunaishi kwa ajili ya Bwana, kulingana wa Roma sura 14 mstari wa 7 na wa 8.
manifeste au travers de nous. Comme Paul personne ne vit plus pour lui-même, car si nous vivons, nous vivons pour le Seigneur. Selon Romains 14, 7 à 8. Et nous sommes reconnaissants à Dieu de tout cœur de ce que ce ne sont pas seulement des promesses, que ce ne sont pas seulement des écrits, des paroles
Na tunashukuru Mungu kwa moyo wote, kwa maana sio tu mahadi ya kwamba sio tu maandiko, sio maneno yaliyoandikwa ndani ya neno la Mungu, lakini yale yote ambayo Mungu aliyotupatia ndani ya Kristo Bwana wetu, yote yaweza kugeuka kuwa kweli ndani ya iwe kugeuka kweli haki ya kiungu, na imegeuka kuwa kwa sehemu kubwa ni kweli ndani yetu.
dans la parole de Dieu, mais que tout ce que Dieu nous a donné en Christ notre Seigneur peut devenir une réalité divine, est déjà en grande partie devenue une réalité. Loué soit le nom.
Jina la Bwana liweze kushukuriwa sana.
Na kusihi tunasoma ndani ya Tito sura 2, nasoma mstari wa 13.
Nous lisons le verset 13.
Tito sura 2 mstari wa 13.
Chapitre 2, verset 13. En attendant notre bien
Tukitumainia tumaini la baraka
et l'apparition de la gloire mon Dieu et de notre Seigneur Jésus-Christ.
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Tout ce que nous avons lu précédemment s'accomplir en nous et se réaliser et devenir vrai.
Yale yote ambayo tuliweza kusoma mbele, yote yanapaswa kutimilika ndani mwetu na kufanyika ndani mwetu na kugeuka kuwa kweli ndani mwetu.
Et ensuite, nous attendons l'apparition glorieuse de notre Seigneur qui nous a promis lorsqu'il a dit, je m'en vais
Na kisha tunangoja kuonekana ya utukufu wa Bwana wetu aliyotuahidi wakati aliposema, na kwenda kuwatarishia mahali
une place et je reviendrai vous prendre avec moi, afin que vous soyez aussi là où je suis, selon Jean 14, verset 2.
na nitarudi kuwachukua pamoja nami, ili nanyi muweze kuwa mahali nilipo, kulingana na Yohana 14 mstari wa 2 na wa 3.
Bien-aimés frères et sœurs, le Rédempteur est venu à nous
Wapendwa ndugu na dada, mkombozi alikuja kwetu
pour que nous puissions aller à lui.
ili sisi nasi tuweze kwenda kwake.
Il est venu sur la terre,
Alikuja duniani,
il nous a rachetés afin que nous, en tant que des rachetés, nous puissions être enlevés auprès de lui dans la gloire.
alitukomboa ili sisi kama vile waliokombolewa nasi tuweze kunyakuliwa kwake karibu yake ndani ya utukufu.
Le Seigneur reviendra.
Bwana atarudi, unyakuo itafanyika, na tunaishi sasa
L'enlèvement aura lieu. Et nous vivons maintenant dans la dernière période de l'appel de la préparation de l'épouse époux pour le retour de l'époux, notre bien-aimé Seigneur Rédempteur.
ndani ya sehemu ya mwisho ya mwito wa kutoka na ya matayarisho ya kanisa bibi harusi kwa ajili ya kurudi ya bwana harusi mpendwa wetu Bwana na Mkombozi.
Maintenant, nous passons à la deuxième partie
Sasa tunapita sasa kwa sehemu ya pili
et nous lisons le passage biblique de l'évangile de Jean.
na tunasoma andiko ya Biblia ya Injili ya Yohana.
Nous lisons de Jean chapitre 14, verset 2.
Tunasoma Yohana sura 14 mstari wa 12.
Jean 14, verset 2.
Yohana 14 mstari wa 12.
En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi
Kweli kweli nawaambia ninyi,
accomplira aussi les œuvres que je fais.
yeye ambaye ananiamini mimi, kazi ninazozifanya yeye atazifanya vile vile.
Tout simplement et confirmer tout en vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi
Ni kitu fulani cha ajabu, na tena inashuhudiwa mara pili. Sema kwamba kweli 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 ninawaambia, yule anayeamini ndani mwangu, anayeniamini mimi, atatimiza, atafanya pia kazi ambazo ninazozifanya.
accomplira aussi les œuvres que j'ai. Aujourd'hui, nous allons assister à un service de guérison.
Leo tutaweza kupata sehemu katika kipindi cha uponyaji, kama vile ndugu Branham
Frère Branham en a fait l'expérience pendant plus de
alivyokuwa akifanya mazoezi kwa miaka 30,
que le Seigneur fait la même chose qu'il a fait lorsqu'il marchait sur la terre.
ya kwamba Bwana alifanya hiyo kitu kimoja alichofanya wakati alipokuwa akitembea hapa duniani.
Et frères et sœurs,
Na ndugu na dada,
il est tout simplement nécessaire, là aussi, de lire les passages bibliques.
ni lazima sana hapo nako kuweza kusoma andiko za Biblia, na tunasoma pia hapo hapo andiko inayofuata inayoambatanishwa na hiyo.
Et nous lisons aussi directement le passage suivant qui y est associé. Nous lisons dans
Tunasoma ndani ya Yohana sura 5 mstari wa 19.
Jean chapitre 5, verset 19.
Yohana 5 mstari wa 19.
C'est pourquoi Jésus s'est exprimé ainsi à eux.
Basi Yesu akajibu akawaambia, kweli kweli ninawaambia ninyi, mwana hawezi kufanya neno kwa ajili kwa yeye mwenyewe tu,
En vérité, en vérité, je vous le dis, le Fils ne peut rien faire de lui, si ce n'est ce qu'il voit
lakini anafanya kama anavyoona Baba kufanya, kwa sababu yote anayofanya Baba, mwana anafanya vile vile.
car qu'il fait, le Fils le fait aussi de la même manière. Ici aussi, nous avons la double confirmation.
Hapa nako tuna kushuhudiwa kuwili.
En vérité, en vérité, je vous le dis.
Kweli kweli ninawaambia ninyi.
Et alors nous devons écouter attentivement, précisément ce qu'il a dit et ce qu'il a voulu dire.
Na sasa tunapashwa kusikia kwa makini sana, kwa haki yote ambayo aliyosema na yote Aliyotaka kusema pia.
Pas lui en tant que fils de l'homme, pas lui a marché sur terre.
Siyo yeye kama vile mwana wa mtu, siyo yeye ambaye aliyekuwa akitembea hapa duniani.
Non, ce n'était pas lui, mais Dieu a agi
Hapana, haikuwa yeye, lakini Mungu aliyetenda
et fait au travers de lui ce qui s'est passé autrefois.
na kufanya kupitia yeye, kupitia yale ambayo iliyofanyika hapo mbele. Ndugu na dada, ni kitu sana cha lazima sana.
C'est tout simplement si important. Combien de fois Frère Branham a-t-il répété ces deux passages bibliques?
Mara ngapi ndugu Branham aliweza kurudilia haya maandiko mawili ya Biblia, Yohana 14 na Yohana 5?
Jean 14, J'aurais bien voulu les avoir compris.
Ningelitaka kuweza kuwa nayo kwa hakika.
À chaque fois, il a dit, ce n'est pas moi qui fais ce que je fais, mais le Seigneur
Kila wakati aliweza kusema sio mimi ninayefanya kazi hizi, lakini Bwana
fait les mêmes œuvres qu'il a fait autrefois.
ndiye anayefanya hayo makazi mamoja kama vile alivyofanya kwa hapo mbele.
Et ainsi, nous avons la certitude
Na sasa tunakuwa na uhakika
que ce n'est pas William Branham a guéri les malades, il a sauvé les perdus, il a ressuscité les morts, mais le Seigneur, notre Rédempteur,
ya kwamba sio William Marion Branham aliyeponya wagonjwa, aliyeokoa waliopotea, aliyefufua waliokufa, lakini Bwana mkombozi wetu
a fait dans notre époque les mêmes choses qu'il a fait autrefois.
ndiye aliyefanya ndani ya wakati wetu hayo mambo mamoja kama vile alivyofanya hapo mbele.
En tant que fils de l'homme, notre Rédempteur était le prophète.
Yeye kama vile mwana wa mtu mkombozi wetu alikuwa nabii, kwa maana Musa alikuwa ametabiri hapo mbele vizuri vizuri hapo mbele ya kwamba akasema kuhusu nabii, na yeye kama vile nabii iliweza kufunuliwa kwake yote ambayo yangelipashwa kufika baadaye, na kisha angeliweza kuyasema, na kisha yale ingeweza kufanyika.
Car Moïse avait bien annoncé d'avance un prophète. Et en tant que prophète, il lui a été révélé ce qui devait arriver par la suite. Et ensuite, il pouvait le dire, et ensuite, cela s'est produit. C'est pourquoi notre Seigneur a dit, en vérité, en vérité, je vous le dis, le Fils de l'homme ne fait rien de lui-même.
Na ndiyo maana Bwana wetu alisema, kweli kweli ninawaambia ninyi, mwana wa mtu hawezi kufanya kitu fulani kwa ajili yake mwenyewe, Baba anaifanya kupitia yeye.
Le Père le fait par lui. C'est exactement ce qui s'est passé avec Frère Branham.
Na ilikuwa na ni hivyo hivyo ndio iliweza kufanyika pia vile vile kupitia ndugu Branham.
Il ne pouvait dire à personne de lui-même qui il était, quelle maladie, il souffrait, d'où il venait.
Hangeliweza kuambia mtu hata mtu yoyote kwa ajili yake mwenyewe, kuambia mtu mgonjwa alikuwa nayo ama mahali kwenye anatokea kuhusu yeye mwenyewe.
Lui-même, il ne pouvait rien dire à personne.
Yeye mwenyewe hangeliweza kufanya kitu fulani kwa mtu mwingine, kama vile wewe na mimi nasi hatuwezi kuambia hata mtu fulani kitu fulani.
Comme toi, nous ne pouvons rien dire à personne. Mais ensuite vient la chose.
Lakini kisha kuna kuja kitu, na kisha ndugu Branham aliweza kusema kila wakati, nuru
Et ensuite, frère Branham pouvait toujours dire la lumière qui apparut au-dessus de sa tête en janvier 1950 est toujours descendue dans chaque service de guérison
ambayo iliyoonekana juu ya kichwa chake katika mwezi wa kwanza mwaka 1950 ilikuwa ikishuka kila wakati ndani ya kila makusanyiko ya uponyaji,
et est restée suspendue sur la personne pour laquelle Frère Branham devait.
na ilikuwa ikibaki selelemba juu ya mtu ambaye ndugu Branham angelipasha kuombea,
Et il lui a été révélé qui était cette personne.
na iliweza kufunuliwa kwake huyo mtu alikuwa nani.
Frères et sœurs,
Ndugu na dada,
je l'ai expérimenté
niliweza kuishi hiyo mimi mwenyewe
de manière oculaire et oculaire.
kwa namna ya kuona mimi mwenyewe na namna ya kusikia.
Je l'ai vécu à des dans des réunions.
Niliweza kuishi mambo hayo mimi mwenyewe mara nyingi ndani ya makusanyiko, na ninafurahi tena leo ya kwamba ndani ya ulimwengu mzima wandugu wote na wadada wote wanaweza kuona na kusikia kama namna gani Mungu alivyojifunua, namna gani Mungu alivyojionyesha ndani ya wakati wetu, kusema vile vile kama vile hapo mbele wakati Bwana wetu alipokuwa akitembea hapa duniani.
Et je me réjouis aujourd'hui que dans le monde entier, tous les frères et toutes les sœurs puissent voir, entendre comment Dieu s'est révélé, manifesté dans notre temps. Exactement comme autrefois notre Seigneur marchait sur la terre. Car
Kwa maana
c'est ainsi que c'est écrit, Jésus-Christ est le même aujourd'hui et le même éternellement, selon Hébreux 13.
ni hivyo ndivyo inavyoandikwa, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na ni yule yule milele na milele, kulingana na Waebrania 13 mstari wa 8.
Ce qu'il a fait hier peut le faire aujourd'hui.
Yale aliyofanya jana anaweza pia kuyafanya leo.
Nous sommes reconnaissants à Dieu de pouvoir être personnellement, d'avoir pu expérimenter personnellement ce que Dieu a fait dans notre temps.
Tunashukuru Mungu kwa maana tunaweza sisi wenyewe, kwa maana tunaweza kuishi sisi wenyewe yale ambayo Mungu aliyofanya ndani ya wakati wetu.
Soyez bénis pendant le service de guérison.
Mubarikiwe wakati wa hii kipindi cha uponyaji.
Soyez liés, unis avec Dieu. Soyez reconnaissants que cela soit arrivé dans le saint nom de Jésus.
Muambatanishwe, mufungwe na Mungu, mshukuru kwa maana yale iliweza kufanyika Ndani ya jina takatifu la Yesu mubarikiwe.
Alléluia.
Haleluya.
Service de guérison.
Kipindi cha uponyaji.
J'aimerais que vous soyez la puissance du Dieu vivant
Amina. Nataka muweze kuungwa, muweze kuungwa kwenye nguvu ya Mungu muweza yote, na muweze kusema amina kwa kila neno la Mungu.
dire amen parole de Dieu. Je crois
Naamini
que Dieu
ya kwamba Mungu
peut rendre témoignage dans un service de guérison comme vous n'en avez jamais vu auparavant.
anaweza kushuhudia ndani ya uponyaji, ndani ya kipindi cha uponyaji kama vile hamujawahi kuyaona hapo mbele.
Jésus est ici, le roi est ici.
Yesu yuko hapa, mfalme yuko hapa.
Beaucoup d'entre vous, prédicateurs dénominationnels, vous regardez ceux qui sont en train d'exalter et parler, et vous avez les mêmes pensées que Balaam.
Wengi katikati yenu wahubiri wa madhehebu, munaangalia wale ambao wako na shangilia na kutoa sauti kubwa, na mnakuwa na mawazo mamoja kama vile Balaamu alikuwa nayo.
Ah, vous aussi, vous dites, un prédicateur pentecôtiste allez avec la femme d'un autre.
Nanyi pia mnasema mhubiri Mpentekosti alienda huko na alienda na mwanamke wa mwingine, ndiyo.
Les journaux, mais les journaux n'ont pas parlé de vous.
Lakini magazeti hakuweza kuzungumza kuhusu matendo yenu.
Vous savez que certains péchés se révèlent déjà, mais d'autres là-bas.
Mnajua ya kwamba dhambi fulani zitafunuliwa hapa, lakini zingine zitafunuliwa huko.
Mais ce que je souhaite, c'est la puissance unificatrice.
Lakini yale ninayohitaji ni nguvu yanayounga ya Mungu ya Roho Mtakatifu.
Vous pouvez avoir tout le reste.
Wengi wanahitaji kuona mengine, kwa maana kama vile mwandishi wa nyimbo anaandika, nguvu za jina la Yesu Kristo liweze kutukuzwa, malaika zote ziweze kunyenyekea kama vile alama za kuonyesha za muweze kutosha taji zenu na muweze kumvika taji kama vile juu ya mambo yote, muweze kufungwa juu ya kichwa kimoja, Mungu, mkiwa chini ya lengo moja, ufalme wa Mungu.
Car, comme le dit un poète de cantique, loué soit la puissance du nom de Jésus, que les anges se en signe d'hommage, et couronnez-le Seigneur au-dessus de tout. Dans un même but, le royaume de Dieu. Oh, combien glorieux, combien j'aime le voir.
Oh, mara ngapi nahitaji kumuona?
Sa de puissance maintenant ici.
Nguvu zake kubwa ziko sasa hapa.
Aujourd'hui, je ne vais pas appeler les cartes de prière.
Leo sitaki kuweza kuita makadi za maombi.
Dieu vous appellera de cette plateforme.
Mungu atawaita kutoka madhabahu haya, na naamini kwamba mfalme yuko katikati yetu.
Et je crois que le roi au milieu de nous. Balaam a regardé, il n'a pas vu le poteau
Balaamu aliangalia huko juu, lakini hakuweza kuona mwamba iliyopigwa, na hakuona hiyo nyoka ya shaba iliyoweza kunyanyuliwa.
et le serpent élevé. Il en est de même aujourd'hui avec l'Église.
Na iko hivyo hivyo pia pamoja na kanisa.
Et ils sont incirconcis de cœur et ne voient pas que son Église, où Dieu agit des miracles surnaturels, un cœur et une âme, peu
Hawatahiriwe kwa mioyo na masikio, na hawaone kwamba Kristo ana kanisa lake, mahali ambako Mungu anatumika kupitia maalama na matendo za kimaajabu kwa moyo mmoja na nafsi moja, iwe mahali popote unapotokea, Methodist, Baptist, ambayo kitu yote niko acho, tunataka sisi sote tuweze kujiunga tukiwa chini ya mfalme mmoja Yesu Kristo.
qui que vous soyez, nous voulons nous unir un seul roi. Vous, presbytériens, mennonites,
Ninyi wa Presbyterian, Mennonite,
qui que vous soyez, Jésus-Christ est ici.
uwe yoyote ulio, mkuje. Yesu Kristo yuko hapa.
Puisse-t-il vous prouver que je vous ai dit la vérité?
Acha aweze kuwaonyesha ya kwamba mimi nimewambia kweli.
Combien d'entre vous
Wangapi katikati yenu walio hapa
qui souffrent, qui sont malades et qui désirent la croyez
ambao walio wagonjwa ambao wanahitaji uponyaji? Mwamini
que le Christ a percé de un esprit.
ya kwamba Kristo alipigwa msumari, atobolewa na msumari, na kwamba roho wake yuko hapa.
Laissez-le entrer dans vos cœurs, car il est le.
Mumwache aweze kuingia ndani ya mioyo yenu, kwa maana yeye ndiye mfalme.
N'écoutez pas ce que l'évêque
Msisikie yale ambayo mweveke anasema, lakini msikie yale ambayo mfalme anasema.
ce que le roi. Croyez sa parole.
Mwamini neno lake.
Il est le même roi qui a marché.
Yeye ni yule yule mfalme ambaye aliyekuwa akitembea huko Galilaya.
Ils ont dit, es-tu le roi de Il a répondu, vous le dites.
Walisema eti wewe ni mfalme wa Yahudi? Alisema mnasema hivyo.
Commençons maintenant de ce.
Tuanze sasa kwa upande huo.
Vous, malades, croyez-vous Dieu?
Ninyi wagonjwa, mnaamini Mungu?
Croyez-vous Jésus-Christ ressuscité d'entre les morts?
Mnaamini ya kwamba Yesu Kristo alifufuka kutoka wafu?
Croyez-vous Dieu?
Mnaamini Mungu?
Croyez-vous que je le représente tant que son
Mnaamini ya kwamba mimi namsimamia, mimi kama vile mtumishi wake, kama vile wahubiri wengine wanafanya?
comme le font les autres prédicateurs? Bien que je n'ai pas reçu de formation, je suis un homme simple,
Ijapokuwa sikuweza kupata hata maelimu, lakini mimi niko mtu mnyenyekevu,
mais j'ai lu son livre.
lakini nilisoma kitabu chake.
Et si je ne connaissais pas, même si je ne connaissais pas très bien son livre, je connais très bien l'auteur du livre.
Na kama hata kama siwezi kujua vizuri kitabu chake, lakini namjua vizuri mwandishi wa kitabu hiki, na yeye ananifunulia kitabu hiki.
Il me révèle ce livre. Cela, tu peux être guéri.
Wewe mwanamke unayokaa huko, kama unaamini unaweza kupona.
Et la maladie de femme que tu as ne te détruira
Na una ugonjwa wa mwanamke ambaye ulio nayo, hiyo ugonjwa haitakusumbua tena.
Ton mari est assis directement derrière toi.
Mume wako anakaa nyuma yako pale pale.
Je ne vous connais pas et je ne vous ai jamais vu.
Siwajui na sijawahi kuwaona.
Homme, Tu as un problème d'estomac.
Wewe mwanamume una shida ya stoma, ni kweli?
Levez vos mains.
Sasa nyosha mikono yenu.
Oh, le roi est au milieu de nous.
Oh, mfalme yuko katikati yetu.
Il a dit, les œuvres que je fais, vous les ferez.
Alisema kazi ninazozifanya nanyi mtazifanya pia.
Qu'y a-t-il de ce côté?
Kuna nini kwa upande huo? Mnaamini?
Aussi ici sur
Pia hapa kwa huko kwenye kiti cha mbele, muwe na imani ndani ya Mungu.
foi. Qu'en est-il de l'homme ouvert supérieur de sa chemise au niveau de sa
Iko namna gani kuhusu mwanaume huko aliyefungua butoo ya juu ya shati yake?
Tu avais baissé la tête pour Nous voulons voir.
Ulikuwa umeshusha kichwa chako kwa muda mfupi ili uweze kuomba.
Dieu va révéler quelque chose.
Tunataka kuona kama Mungu anaweza kufunua kitu fulani.
Tu es le juge.
Wewe ni mwamuzi, wewe ni mwamuzi, na unaomba
Es un juge. Et tu pries ton nez.
kwa ajili ya pua yako.
Excroissance dans le nez.
Una shida ya ugonjwa ndani ya pua yako, ni kweli?
C'est vrai, c'est vrai.
Hiyo ni kweli. Sasa onyesha kwa mkono wako, wewe umepona katika jina la Bwana.
Manifeste-le est guéri au nom du Seigneur. Qu'en est-il de toi, Seigneur, qui est assis à côté de lui,
Iko namna gani kuhusu wewe Bwana? Wewe Bwana unayekaa kwa upande wake, pembeni yake huku kwa sehemu ya pili,
à la deuxième rangée? Tu ne veux pas la prière pour toi-même, mais pour quelqu'un d'autre.
hauko unaomba maombi kwa ajili yako mwenyewe, lakini ombea mtu mwingine, na huyo mtu hayuko hapa.
Et crois-tu que Dieu me révélera
Unaamini kwamba Mungu atanifunulia inahusu nani?
Tu as touché quelque chose.
Umemgusa kitu fulani, umemgusa Bwana.
Tu as touché le Seigneur. Tu pries pour Elle a l'hypertension.
Unaomba kwa ajili ya mke wako, ana ugonjwa wa moyo.
Lève la main.
Kama hiyo ni kweli, nyosha mkono.
Croyez.
Asante, umwamini.
Si tu pouvais croire,
Kama unaweza kuamini,
alors vous pouviez recevoir ce pourquoi vous priez.
mnaweza kupokea yale ambayo mnayoomba.
Oh, comme merveilleux.
Oh, ona gisi ni ajabu.
Peu importe où vous êtes, commencez à croire.
Iwe mahali popote ulipo, anza kuamini.
Le roi est au milieu de nous.
Mfalme yuko katikati yetu.
L'Esprit de Dieu.
Roho wa Mungu, naweza tu kuzungumza kwa namna yeye ananionyesha, anaweza kunionyesha.
Je ne peux que parler de la manière dont il me montre, il me la montre. Si tu pouvais croire, a dit Jésus, verras la gloire.
Kama mnaweza kuamini, Yesu alisema utaona utukufu wa Mungu.
Voyez-vous, une femme touchait son vêtement et a été guérie.
Mnaona mwanamke amegusa mavazi, mwanamke aligusa vazi yake na akapona, na kisha sasa akampata, lakini yeye alikuwa hamjui.
On s'est trouvé. Il ne le connaissait pas. Il lui a alors dit ce qu'elle avait et aussi qu'elle était guérie.
Akamwambia yale aliyokuwa nayo na alikuwa amepona. Sasa Biblia inasema ya kwamba ni yule yule.
La Bible dit, il est le même. Si tu peux croire,
Kama unaweza kuamini,
il est avec certitude le grand Jésus.
yeye kwa uhakika yeye ni ndio, yeye ni niko wa kweli.
Là, il y a un homme qui se gratte maintenant l'oreille.
Hauko kuna mwanaume anayejikuna kwenye sikio. Unawaza nini?
Crois-tu que je suis son serviteur?
Unaamini kwamba mimi ni mtumishi wake?
La lumière est suspendue au-dessus de toi.
Nuru yuko juu yako, nuru iko juu yako.
Que croiras-tu si Dieu révélait difficulté?
Utaamini kama Mungu anaweza kufunua hali ya shida yako?
Quelqu'un s'écrie, il entend plus bien.
Kuna mtu analilia kwa sauti kwamba asikie vizuri.
Il ne restera pas malentendant. Il n'est pas seulement malentendant.
Hautabaki muhali ya kutosikia siku zote, hasikie tu, lakini ana shida pia ya asma ya nguvu sana.
Il a aussi l'asthme. Ça fait que le cœur
Inafanya ili moyo wake inajaa na inasimama kila wakati.
presse. Tu n'es pas de cette ville.
Hauko wa mji huu, hapana,
Tu n'es pas d'ici, mais d'une autre ville.
hauko hapa, lakini unatoka katika mji mwingine.
C'est correct.
Ni kweli.
Crois-tu que Dieu va te rétablir?
Unaamini ya kwamba Mungu atakurudisha katika afya njema?
Crois-tu que Dieu
Unaamini kwamba Mungu atakuponya?
va te guérir? Alors viens ici, s'il te plaît.
Sasa kuja hapa na kusihi,
Inclinez vos têtes.
mnyoshe vichwa vyenu, mgunje vichwa vyenu.
L'homme dit, je crois que Jésus a aujourd'hui la même puissance qu'il avait lorsqu'il marchait sur la terre.
Huyu mwanaume anasema kwamba Yesu Kristo ana nguvu hiyo moja aliyokuwa nayo wakati alipokuwa akitembea hapa duniani.
Prions. Dieu éternel, béni.
Tuombe pamoja. Mungu wa milele, bariki.
Nous ne te prions pas pour les miracles, mais nous prions pour la miséricorde.
Hatukuombe kwa ajili ya maajabu, lakini tunaomba kwa ajili ya rehema na neema yako.
Accorde à cet homme miséricorde, éloigne l'ennemi de lui, ôte le mauvais esprit à jamais et rends-lui.
Patia mtu huyu rehema na uweze kutoa adui mbali yake, na uweze kutoa roho mbaya milele na milele, na uweze kumfanya, uweze kumrudisha katika hali yake ya kusikia vizuri.
Depuis combien de temps es-tu?
Unafanya muda gani uko katika hali hii?
Un an et demi.
Mwaka moja na nusu.
Eh bien, maintenant, tu as été secouru.
Na sasa umesaidiwa, yote inaenda vizuri.
Tout va bien. Tu peux retourner Ohio.
Unaweza rudi Franklin, Ohio.
Et Mr. Wesley Miller,
Mr. Weston Miller ndio jina lako.
ton asthme a disparu et tu as retrouvé la capacité d'entendre.
Asma yako imepotea na umerudisha tena hali yako ya kusikia.
M'entendre chuchoter.
Anaweza hata kunisikia nikisema, oh, ona jinsi ya ajabu.
Oh, comme c'est puissant. Qu'est-ce que tu penses?
Unawaza nini?
Toi aussi à côté de
Wewe pia kwa upande, kwa pembeni yake, ndio
tu as une maladie de
una ugonjwa wa figo.
Et aussi une maladie cardiaque.
Na pia ugonjwa wa moyo.
Et aussi de Franklin.
Unatoka pia Franklin.
Très bien.
Ni kweli.
Madame Becker, lève-toi.
Vizuri. Wewe mwanamke Becker, wewe simama, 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 umepona katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Au nom du Seigneur. Si vous alors toutes choses sont
Kama mnaweza kuamini, sasa mambo yote yanawezekana hapa.
Croyez-vous?
Muamini, muwe na imani, muamini na muwe na imani ndani ya Mungu.
Ayez foi.
Yeye yuko hapa, yeye ni wa ajabu, yeye ni mkuu wa uwezo.
Il est merveilleux. Il est grand et puissant. Je vois la femme
Naona
au bout, avec le mouchoir levé.
mwanamke huko nyuma akiwa na kitambaa kinyoshwa, nuru iko juu yake.
Tu as une maladie de la vésicule biliaire.
Una ugonjwa wa vesicle biliaire, na wewe pia hauko wa mji huu, unatoka Hamilton, Ohio, na jina lako Madam Hendrickson.
Toi, de cette ville, viens d'Hamilton, Ohio, et ton nom est Madame Hendrickson. Rentre chez toi, tu es guéri au nom de Jésus.
Urudi nyumbani kwako, umepona katika jina la Yesu.
Oh,
Oh,
remercié soit Dieu.
Mungu aweze kushukuriwa.
Que penses-tu, toi, qui es assise derrière elle, en train d'essuyer tes larmes?
Unawaza nini wewe mwanamke unayekaa huko nyuma yake? Uko napanguza machozi yako.
Toi aussi, tu as touché le Seigneur.
Wewe pia umegusa Bwana.
Crois-tu
Unaamini
que ton mal intestinal que tu
ya kwamba ugonjwa wako wa matumbu tumbu uko nayo ya kwamba imepona?
es guéri? Reçois-le, Jésus-Christ t'a guéri.
Pokea hiyo, Yesu Kristo amekuponya.
Si tu peux croire,
Kama unaweza kuamini,
que penses-tu?
unawaza nini?
Tu as un problème cardiaque.
Una ugonjwa wa moyo,
Tu es de l'Espen, Ohio.
unatoka Esmen, Ohio. Maria, kama unaweza kuamini, unaweza kurudi nyumbani kwako katika afya njema.
Tu crois, tu peux rentrer chez toi en bonne santé. Toi un peu.
Simama, simama kadogo.
Oh, gloire au Seigneur.
Oh, utukufu kwa Bwana.
La femme qui est assise ici, elle a une maladie nerveuse.
Mwanamke aliyekaa hapa, una ugonjwa wa moyo pia.
Crois-tu que Dieu va te guérir?
Unaamini kwamba Mungu atakuponya?
Pose ta main sur la femme assise à côté de toi.
Nyosha mkono wako juu ya mwanamke anayekaa pembeni yako.
Elle a le diabète.
Ana ugonjwa wa sukari.
Et la femme assise à côté d'elle, crois-tu de tout cœur?
Na mwanamke anayekaa pembeni yake, unaamini kwa moyo wako wote?
Tu as une maladie du foie et une maladie nerveuse.
Una ugonjwa wa mafafa, wa mafafa, na unaamini kwamba Mungu amewaponya nyinyi wote watatu?
Voyez-vous tous croient que Dieu vous a guéri maintenant, vous pouvez l'avoir. Alléluia. Dieu est milieu de nous, le même roi,
Haleluya! Mnaweza kuiona huyo mfalme yuko katikati yetu, huyo mfalme mmoja Yesu.
tout au fond,
Huko mwisho, huko kwa upande nyuma, huko nyuma kuna kaa mwanamke huko huko kwa sehemu ya tatu kutoka kwa mstari huo,
bien rangé en arrière, là est assise une femme, position partant du côté des deux femmes noires,
pembeni ya wanawake wawili weusi.
une de la tête, et la femme noire à côté de toi a des varices.
We mwanamke una shida katika kichwa, na we mwanamke mweusi karibu yako ana varices.
Femme noire, Dieu te guérit.
We mwanamke mweusi unaamini kwamba Mungu atakuponya?
Tu peux l'avoir si tu crois.
Unaweza kuipata kama unaamini.
Et la femme noire à côté d'elle a des problèmes d'estomac.
Na mwanamke mweusi pembeni yake ana ugonjwa wa stoma.
Si tu crois, vous pouvez l'avoir.
Kama unaweza kuiamini, mnaweza kupata hiyo.
Je vous dis à tous qui êtes ici présents,
Na waomba nyinyi yote mlio hapa sasa muweze kuamini.
que sommes-nous unis sous un grand roi, un grand règne, celui de Jésus-Christ.
Tuko nini? Tumeungwa chini ya mfalme mkubwa, juu chini ya ufalme mkubwa, ufalme wa Yesu Kristo.
Et le Christ est oh, le cœur qui est en vous et qui a encore bien des superstitions et bien vous devriez vous
Na Yesu Kristo yuko hapa. Oh, moyo ambayo leo ndani mwako, ambayo ndani ya mashaka, mara ngapi sasa mnapaswa kushitakasia kwa ujao, kwa kutakasia maisha yenu, mioyo yenu kwa Kristo na kuungwa pamoja naye.
cœur Amen.
Amina.
Que le monde et le péché et toute incrédulité
Wangapi wanahitaji ili ulimwengu na dhambi na kutoamini kote iweze kutoka ndani ya mioyo yao, na pia hiyo hali yote ya madhehebu ya dini na yale yote ndani mwake.
cœur, toute dénomination, soit le Dieu vivant, levez-vous.
Mungu aweze kushukuria, Mungu aliyo haya aweze kushukuriwa. Msimame sasa na wasi.
Un instant, j'ai vu quelque chose.
Muda mfupi nimeona kitu fulani.
Femme, levée ici.
Mwanamke aliyosimama hapa, unaamini kwamba mimi ni nabii wa Mungu?
Crois-tu que je suis un prophète de Dieu? Tu as une difficulté de ton côté.
Una shida kwenye ubavu wako, mume wako amelala hapa kwenye kitanda hapa kwenye kipoi.
Qui est couché ici sur c'est un cancer qui tue.
Bwana, Bwana, wewe mwanaume, ni kansa ndio inakuua.
Tu restes couché, tu mourras.
Kama unaendelea kubaki hapo kilala hapo utakufa.
Tu ma parole comme la parole de Dieu.
Unaweza kukubali neno langu kwamba neno la Mungu.
Alors lève-toi, civière et rentre chez toi.
Sasa simama, kamata kipoi yako uweze kurudi nyumbani kwako.
Alors il se lève.
Oh, anasimama, anasimama.
Très bien.
Oh, ndio.
Vous autres, nous sommes maintenant unis sous Jésus-Christ, sous la puissance
Ni nyote. Sisi sote sasa tumeungwa pamoja tukiwa chini ya Yesu Kristo, tukiwa chini ya nguvu ya Mungu aliye hai.
Msimame sasa vizuri, msimame na mpatie utukufu kwa Mungu.
Donnez gloire à Dieu.
Haleluya! Yesu Kristo yuko hapa.
Oui, chers frères et sœurs, maintenant, nous avons assisté
Ndiyo ndugu na dada, sasa tumepata sehemu katika makusanyiko fupi ya uponyaji. Mara nyingi ndugu Branham aliombea watu 15 ama 20.
à prier pour C'était les plus grandes, puissantes
Ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana ya kipindi cha uponyaji ambayo mimi nimeweza kupata sehemu ndani.
auxquelles
Nami nashukuru Mungu sana kwa maana kulikuwa pia kukamata hii masauti ili sasa leo tusiweze tu kuyazungumzia, lakini
en parler, mais que nous puissions montrer
kwamba tunaweza pia kuonyesha, tazama yale iliweza kufanyika hivi ndani ya wakati wetu.
cela s'est passé.
Na kisha tunafikia sasa kwa hatua ya muhimu ya kwamba ndugu Branham aliweza kutumwa mbele ya kuja kwa pili kwa Kristo.
Nous en arrivons au a été envoyé avant la Il a reçu un mandat
Alipokea kutumwa kwa hapo hapo ya kuweza kuchukua ujumbe ya kiungu ya neno halisi kama vile ilivyokuwa imeletwa kwa mwanzo wakati kanisa la Agano Jipya lilipoweza kuwekwa misingi, iliweza kuwekwa misingi yake.
tel qu'elle a été apportée a été Branham n'a pas seulement reçu de Dieu
Ndugu Branham hakuweza kupokea kutoka kwa Mungu karama ya uponyaji, lakini alipokea kutumwa kwa hapo hapo ya kuweza kuchukua neno, ujumbe ya kiungu ya wokovu ambayo inapaswa kutangazwa kwa mataifa yote na lugha zote.
un don guérison, mais le mandat doit être car ainsi écrit dans
Kwa maana na ni hivyo ndivyo inaandikwa ndani ya Mathayo 24 mstari wa 14 ya kwamba ujumbe huu ya wokovu,
que ce message de salut, ce message de salut original sera prêché toute nation
hii ujumbe ya wokovu, hii ushuhuda halisi itahubiriwa kwa mataifa yote kama ushuhuda.
Et Dieu annoncé
Na Mungu alitangaza injili halisi kama vile ilivyokuwa imetangazwa kwa mwanzo.
comme cela a Et celui qui lit les actes constatera que le Seigneur continue confirmer.
Na yule anayesoma Matendo ya Mitume atatambua ya kwamba Bwana aliendelea kushuhudia, na yule anayesoma namna gani Bwana
Et celui le Seigneur envoyé les
alituma kwanza wanafunzi 12 na akawapatia uwezo.
Lisez-le
Msome hiyo ndani ya Mathayo sura 10 na namna aliweza kuita tena hiyo 70 na akawatuma na akawapatia uwezo ama akawapatia nguvu.
et comment appeler les 60 Et dans notre temps,
Na hivyo hivyo katika wakati wetu aliita mahali ya kiungu ndugu Branham
divinement il lui a divinement donné
na akampatia mahali ya kiungu uwezo
qui est rapporté dans la Bible
ili sasa yale yote inayosemeka katika Biblia yote iliweza kufika pia ndani ya wakati wetu. Na nashukuru Bwana kwa
tous ceux qui
ajili ya wale wote wanaoweza kuamini ya kwamba ndugu Branham aliweza kutumwa na Mungu
Branham avant seconde
mbele ya kuja kwa pili kwa Kristo ambayo iliyo karibu karibu, iliyo karibu karibu sana, na kwamba ujumbe ya neno ambayo iliweza kupewa kwake iliweza kuletwa kuchukuliwa ndani ya ulimwengu mzima kwa neema.
qui lui a été pu être porté Nous en parlerons.
Tutayazungumzia pia baadaye.
Je suis de tout cœur reconnaissant à Dieu de ce que directement
Ninashukuru kwa moyo wote, nashukuru Mungu sana kwa moyo wote ya kwamba hapo hapo wakati iposikia mtu wa Mungu kwa mara ya kwanza, na mnisamehe kama naweza kuirudilia tena,
mais après avoir entendu
lakini nilipokwisha kusikia ndugu Branham Mimi mwenyewe ndani ya makusanyiko, na nilipokuwa nimeona yale ambayo Mungu aliyofanya, hitaji yangu ya kilindi ilikuwa ni ya kunyosha mkono wangu kwa huyo mtu wa Mungu,
La réunion, et après avoir vu ce que Dieu désir le plus et j'ai donné mon
na niliweza kutoa ushuhuda wangu
ce lundi matin
hiyo siku ya kwanza asubuhi
en août
ndani ya katika mwezi wa 8 mwaka 1955, ilikuwa mbele ya saa 2 za asubuhi, nilikuwa kwenye hoteli niweze kusalimia mtu wa Mungu,
et j'étais là
na nilikuwa hapo kwenye mahali pa mapokezi, na niliweza kuambiwa kwangu, tazama sasa kundi ambayo inayoingia sasa ndani hiyo kundi sasa ilikuwa inaingia ndani ya chumba, na ndugu Branham na ndugu Guggenbill na wandugu wengine walikuwa pamoja naye, na alisimama kwa muda mfupi mbele yangu na akaniambia eti wewe ni mhubiri wa Injili.
voilà l'équipe entre et il s'est est un l'évangile. Et il s'est tourné à droite
Na akageuka kwa ukuume kwake na akasema eti mke wako yuko hapa huko nje kadogo akiwa na mizigo, na ilikuwa
sorti avec les bagages. Et c'était au moins 10 mètres
kwenye mita 10 ambayo ilikuwa ikimtenganisha na mke wangu.
m'a montré
Na Bwana Mungu alinionyesha kwa kusalimu kwangu kwa kwanza, akanionyesha kwamba kulikuwa nabii mbele yangu ambaye nilipaswa sasa kusikia kunyosha mkono wangu kwake, na ambaye ningelipashwa sasa kuzungumzia.
avait un avec C'est ainsi
Na ni hivyo hivyo ndivyo Mungu aliweza kutumikisha hiyo miaka 10 yote ambayo mimi mwenyewe nilikuwa pamoja na ndugu Branham, na ninaweza kuyasema nikiambatanishwa na Mungu na kiambatanishwa na huduma ambayo Bwana aliyotupatia.
lié avec Dieu nous a Je vais sans doute devoir le dire
Nitaweza kosa bila mashaka kuyasema ama kuiandika katika ushuhuda mfupi na maneno iliyo ufupi na mahali ya kuonekana kama vile iliweza kufanyika.
bref témoignage. Soyez aujourd'hui surtout
Leo mbarikiwe sana sana pia wandugu wote ambao wanaotumika.
Je prie Dieu
Naomba Mungu
qu'il n'y ait plus de mal
ili kusiwe tena kusikia vibaya,
que tous les frères qui servent comprennent
ili wandugu wote wanaotumika waweze kuelewa ya kwamba kulikuwa kuitwa kuwili, kulikuwa mito mbili ya kiungu ndani ya wakati wetu, ya kwamba ndugu Branham aliitwa
deux appels Frère Branham a été appelé pour apporter le
kwa ajili ya kuchukua ujumbe, na kwamba pia ndugu Frank naye aliweza kuitwa ili aweze kuchukua ujumbe huu ndani ya ulimwengu mzima.
que frère Frank C'est ce que frère Branham
Na hiyo ndio ndugu Branham aliweza yeye mwenyewe kusema na kutamka, akasema kwamba sio mimi nitakayekuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Kristo, lakini ujumbe ambao Bwana alionipatia
mentionné et dit le message que le Seigneur m'a donné précédera
ndiyo itakao kuwa mtangulizi wa kuja kwa pili kwa Kristo.
Et cela me vient maintenant
Na ile inanikujia sasa, na naweza kuambia
le 11 avril
tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1966,
une heure après
nyuma ya saa moja,
de frère Branham,
saa moja nyuma ya maziko ya ndugu Branham, nilipoingia ndani ya chumba changu cha hoteli, kitu kiliweza kufanyika.
dans ma je venais d'entrer dans la chambre
Nilikuwa nimemaliza kuingia katika chumba cha hoteli, na mbele yangu kulikuwa kiti ambacho nilitaka kukaa juu yake.
sur lequel je m'apprêtais. Et alors,
Na hapo sasa maneno
maintenant, ton temps
yakasema kwamba sasa wakati wako imefika ya kuweza kuingia katika muji kwa muji
pour annoncer
kwa ajili ya kuweza kutangaza neno na kuleta kubeba ujumbe na kugawa chakula.
et porter Bien-aimés frères,
Wapendwa ndugu,
à ce sujet, maintenant officiellement cette remarque.
kwa maneno haya ninafanya sasa hii onyo. Ndugu Branham alitimiza huduma yake, nami nimetimiza huduma yangu.
A accompli accompli Voici la chose.
Lakini sasa tazama kitu, nilirudilia tena yale ambayo iliweza kupewa kwangu na Mungu kupitia huduma ya ndugu Branham.
Retransmis
Na hivyo sasa pia ninyi kama vile wandugu watumishi, nanyi pia mnapaswa kutangaza tena, kurudilia tena yale ambayo Mungu aliyonipatia, ili wote waweze kufikia katika umoja wa imani, ili sote tuweze kufika kuweza kutembea katika hatua moja, ili kila ndugu asiendelee tena kutangaza mafundisho yake binafsi, lakini wote waweze kurudia tena haya mafundisho mamoja na kuweza kuweka yote 100 kwa 100, waweze kuweka wote 100 kwa 100 katika uhusiano pamoja na Mungu na pamoja na neno la Mungu. Na ni hivyo ndivyo Mungu aliweza kuiongoza. Pia hata maretransmission hii ya mahubiri, kama mnayasikia ninyi kama vile watumishi, ninyi kama vile wandugu mnaotumika, mnaweza tena pia tena endelea kuweza kuingilia tena kwa wingi na kuingia kwa kilindi na kushukuru Mungu kwa maana alituma mtumishi wake na nabii.
Et laissez-moi encore
Nambo niache niweze kusema hii tena.
de même que le Nouveau Testament a commencé avec cela, lisez-le,
Na hivyo hivyo kama vile Agano Jipya ilianza na neno hilo, muisome ndani ya Marko sura 1 ya kwamba Mungu angelipaswa kutuma nabii.
1, Dieu devait envoyer un prophète. Marc chapitre 1, verset 1, le message du salut de Jésus-Christ par le commencement
Marko sura 1 mstari wa kwanza, ujumbe habari ya Injili ya Yesu Kristo ina mwanzo wake kama hivi, kama vile inavyoandikwa ndani ya kitabu cha Isaya nabii, Marko sura 1 mstari wa kwanza.
selon ce qui est écrit dans le livre d'Ésaïe le prophète. Marc chapitre 1, verset 1. C'est ainsi que nous le lisons dans Marc chapitre De la même manière, nous pouvons dire maintenant, le message divin
Na ni hivyo nasi tunayosoma ndani ya Marko sura 1. Na ni hivyo hivyo tunaweza kusema sasa ujumbe wa kiungu ya wokovu
continue et arrive à sa fin, reprenant les promesses
inaendelea na inafika kwa mwisho wake, ikiwa ndani ya ahadi za nabii Malaki ambayo Bwana yeye aliweza kushuhudia ndani ya Mathayo 17.
du prophète Malachie que le Seigneur a mentionnées Voici, je vous enverrai Élie le prophète.
Tazama, nitawatumia nabii Eliya.
Commençons par l'envoi d'un prophète promis par l'envoi d'un prophète promis.
Mwanzie kutuma kwa nabii aliyetumwa, na itamalizika kupitia nabii aliyehaidiwa,
Alléluia. Loué, loué soit le Dieu de notre Seigneur Jésus-Christ.
aliyetumwa. Haleluya! Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aweze kusifiwa sana.
Oui, que notre Dieu soit élevé, loué, glorifié, de ce que nous avons reçu par grâce production dans le plan de salut de Dieu par grâce, comme si nous étions directement aux pieds de notre Seigneur et que nous entendions tous les passages bibliques fraîchement
Ndiyo, Mungu wetu aweze kuwekwa juu na kushukuriwa, aweze kutukuzwa, kwa maana tuliweza kupokea kwa neema kuingizwa ndani ya mpango wa wokovu wa Mungu kwa neema, kama vile tulikuwa hapo hapo tumekaa kwenye miguu ya Bwana wetu, na kwamba tunasikia maandiko zote za Biblia kama zinavyotoka kwenye kinywa cha Bwana wetu hapo hapo.
Seigneur. Ainsi, bien-aimés frères, servants, soyez bénis de la bénédiction du Dieu.
Na hivyo, ndugu wapendwa wetu watumishi, mubarikiwe na baraka ya Mungu mweza yote.
Et maintenant, notre pensée me vient.
Na sasa waza ingine limenikuja kwa roho.
La question
Swali
était, qu'en est-il du ministère que le Seigneur a placé dans l'église, dans les assemblées, à savoir apôtres, prophètes, bergers, enseignants et évangélistes?
ilikuwa iko namna gani kuhusu huduma ambayo Bwana aliweka ndani ya kanisa, ndani ya makusanyiko, inayosema wa mitume, nabii, wainjilisi, walimu, wachungaji.
Ce sont des ministères dans l'église locale.
Hizo ni mahuduma ndani ya kanisa la pahali.
Mais ici, il s'agit des ministères pour tout l'œuvre de Dieu, toute l'œuvre de Dieu, pour le royaume de Dieu, mais pas seulement pour une assemblée locale.
Lakini hapa hii hapa inahusu huduma kwa ajili ya kazi yote ya Mungu, kazi yote ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu wote, na si kwa ajili ya kusanyiko la pahali.
Mais Dieu le Seigneur a pris soin de ce que maintenant nous puissions vivre si personnellement de ce que Dieu a.
Lakini Bwana Mungu alishughulikia ili sasa tuweze kuishi sisi wenyewe binafsi yanayobaki ya yale ambayo Mungu aliyoahidi kwa neema.
Soyez dans la chose, s'il vous plaît, croyez chaque parole.
Muwe ndani ya kitu na wasihi, muamini kila neno, muwe kwa moyo wote, mwingie katika kitendo, muamini kwa moyo wenu wote.
Soyez de tout cœur dans la chose. Tout votre cœur. Et alors, nous vivrons ensemble notre préparation
Na sasa tutaishi sisi sote matayarisho yetu
et aussi l'enlèvement.
na pia unyakuo.
Gloire à notre Dieu dans le saint nom de Amen.
Utukufu iko kwa Mungu wetu ndani ya jina takatifu la Yesu. Amina.
Béni est celui qui fait confiance au Seigneur,
Heri yeye anayemtumainia Bwana, anayemwamini kwa maneno yake.
qui le croit sur parole. Fonde-toi sur la promesse
Simama kwenye ahadi, yale ambayo Mungu anasema inadumu milele na milele kweli.
est valable. Jésus, Jésus,
Yesu, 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 ninakutumainia.
je te fais confiance. J'ai éprouvé ta fidélité.
Nimeona uaminifu wako Yesu, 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 ninakutumainia,
Je te fais confiance pour toujours. Sois élevé.
uwekwe juu siku zote ndani yetu.
Béni celui qui fait confiance,
Heri yeye anayemtumainia Bwana,
qui s'appuie sur son sang,
anayetegemea damu yake, anayeingia ndani ya imani, ndani ya kilindi
qui se plonge dans la foi profonde, Sainte Marie.
cha hiyo chemuchemu takatifu.
Jésus,
Yesu, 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 ninakutumainia.
je te fais confiance. J'ai éprouvé ta
Nimeona uaminifu wako.
Jésus, Jésus,
Yesu, Yesu, Yesu,
je te fais confiance.
ninakutumainia.
Sois élevé en louange.
Uwekwe juu ndani mwetu milele na milele.
Béni celui qui fait confiance au Seigneur,
Heri yeye anayemtumainia Bwana,
libre de sa propre méchanceté,
anayejitoa ndani uovu wake wote binafsi
recevoir que ce que sa main, ne recevoir de sa main que
na kupokea yale tu anaweza yule ambaye anaweza kupokea kutoka kwa mkono wake furaha na salama ya milele.
Jésus, Jésus,
Yesu, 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 ninakuamini na kutumainia.
je te fais confiance. J'ai éprouvé ta fidélité.
Nimeona uaminifu wako.
Jésus, Jésus, je te fais confiance.
Yesu, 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 ninakutumainia.
Éternellement, sois élevé en
Uwekwe juu ndani mwetu milele na milele.
Sois remercié de ce que tu m'enseignes
Usifiwe kwa maana unanifundisha
à me confier à toi, Seigneur Jésus.
kukutumainia wewe Bwana Yesu.
En toi, tu me garderas jusqu'à ce que mes yeux te voient.
Ndani mwako utanilinda mpaka macho yangu yatakapokuona.
Jésus, Jésus, je te fais confiance.
Yesu, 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 nimekutumainia, nimeona uaminifu wako Yesu, Yesu, na kutumainia milele na milele.
Éprouvé ta fidélité. Je te fais confiance éternellement. Sois élevé en
Uwekwe juu ndani yetu.